Sana. Sawa, tuendelee na somo letu, tutambue uhusiano wa ukombozi kati ya safari ya wana wa Israeli na safari ya wokovu wa sasa. Kwa Mungu tunaendelea mbele na hili somo na watu wameendelea kujifunza na kuelewa na kuelewa na kuelewa sana. Eneo ambalo mimi nilielewa sana ni kwenye kipengele kinachosema wana wa Israeli walipewa maagizo yatakayowasaidia namna ya kuenenda ili wasikosane na Mungu na namna ya kupata baraka. Hilo eneo lilinibariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Yani lilinibariki mno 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 mno. Watu wa Mungu, tutakuwa kiroho tukiwa tu tunaweza kupata mafundisho vizuri, sawa? Na kuwepo wakati mwingi wa mafundisho. Mungu atusaidie shughuli za dunia zipungue, lakini Mungu tumweke kipaumbele, si ni kweli? Ili tuweze kuongezeka zaidi. Sawa. Leo tunaenda namba 11. Tulishia namba 10 eh? Leo tunaenda namba 11. Wana wa Israeli walijikuta wakimkosea Mungu kwa kutokuamini kwao. Hii namba 11. Wana wa Israeli walijikuta wakimkosea Mungu kwa kutokuamini kwao. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa kuwa uko mahali hapa. Na wewe tu ndio unayesema nasi na kutufundisha Bwana. Tupe masikio ya kusikia, tupe masikio ya kuelewa kile tunachojifunza. Tujue kwamba ni wewe unasema nasi na tengenezeke mioyo yetu Mfalme. Asante kwa upendo na baraka zako na nguvu zako. Maana wewe ni Mungu unayeishi milele. Baba, pokea sifa kwa utukufu wako. Tuhudumie sasa kwa Roho yako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tubebe na unibebe katika hatua hii. Naomba nguvu zako zitawale mahali hapa na upako wako Jehova Shama. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sawa. Wana wa Israeli walijikuta wakimkosea Mungu kwa kutokuamini kwao. Tunaendelea mbele. Nisema hili ni somo la kitabu cha Kutoka, ndo kitabu kikuu. Si ni kweli eh? Tuko leo Kutoka 32. Kwa kitabu cha Kutoka 32 tutaanzia mstari wa kwanza. Amanduri ya Basaya. Kutoka 32. Wana wa Israeli walijikuta wakimkosea Mungu kwa kutokuamini kwao. Lakini pia Biblia inasema hapa tunajifunza pia kwamba hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa kama imani yake haitaimarika kwa Mungu, anaweza kumkosea Mungu kwa kuanza kutegemea vitu vingine. Hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa kama imani yake haitaimarika kwa Mungu, anaweza kumkosea Mungu kwa kuanza kutegemea vitu vingine. Kwa hiyo tutasoma pia na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Anza Kutoka. Kwa hiyo hizi point unapoandika, kama unaandika kisha unaandika zote mbili. Wana wa Israeli walijikuta wakimkosea Mungu kwa kutokuamini kwao. Lakini pia hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa imani yake haitaimarika kwa Mungu. No? Kama imani yake haitaimarika kwa Mungu, anaweza kumkosea Mungu kwa kuanza kutegemea vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ya pili kitabu chake ni Timotheo wa kwanza sura 6 10 hadi 12. Kwa hiyo unaona hapa tunahusianisha vitu viwili. Tunahusianisha Agano Jipya na Agano la Kale. Toka tulikotokea, si ni kweli eh? Tunaangalia hali yetu ya sasa, tunaangalia na hali ya kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Haruni akawaambia, zivueni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa kuna kitu tunatakiwa kujifunza kutoka kwa wana Israeli, alafu tuhusianishe na sisi huku kwamba tunaposoma taarifa au tunaposoma habari za wana Israeli tunasoma safari yetu ya sasa. Sema amen. Tunasoma safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaona kabisa ni inafanana 100%. Yaani safari ya wana Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani inafanana 100% na safari ya mwana wa Mungu anayeokoka leo kuelekea malamia yake ya duniani, lakini pia uzima wa milele. Maana sisi tumewekewa mambo mawili. Tukimfuata Yesu au tukimpokea Yesu, tuna mambo mawili. Tuna malamia ya duniani, lakini uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu viwili viko mbele yetu. Sasa hii ni safari ya kufikia hivyo vitu. Tunaenda sawa tu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu viwili ambavyo ni safari yetu ya kutoka Misri kwenda Kanaani, kutoka kwenye dhambi kuelekea utakatifu au kuelekea Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, tangia siku tumeokoka ndio siku ambayo tulikuwa tunatoka Misri, tunaanza safari ya kuelekea wapi? Kanaani. Na vitu vingi sana hapo tumeviona watu wa Mungu, tumejifunza vitu vingi sana. Tumeona wana wa Israeli walivyokuwa wanatamani tena kurudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuwa ameokoka pia anatamani tena kurudi wapi? Dhambini kule. Ni kana kwamba kuna vitu anavikumbuka. Unajua watu huwa hawakumbukagi mateso wakisha kuwa sawa sawa. Kwa mfano, mtu kama aliumwa, anapokuwa amepona anaweza akarudia kufanya kile kilichosababisha aumwe, kwa sababu ameshasahau maumivu yaliyompata siku alipoumwa. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wana wa Israeli walifika kiwango ambacho walisahau. Yaani siku ya leo ulimwengu wa roho sijui naona kukoje. Si kama naona kama mimi. Naona kama kuna wingu zito sana la kuwafanya watu wasielewe. Sawa, lakini utaelewa kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli bwana, soma habari toka tulikotokea na tumejifunza vitu vingi sana. Hawa watu walikuwa ni watu ambao walikuwa wamefika kiwango walisahau kabisa mateso waliokuwa nayo kule Misri. Yaani walisahau. Kilichosababisha Mungu aende amtoe yule mtu au amtoe Israeli kule kwenye utumwa ni kilio. Tunaona vizuri? Walikuwa wanamlilia Mungu wakiwa wamechoka na yale mateso na ule utumwa, mpaka Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa awatoe kule, awapeleke wapi? Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu njiani tu, yani kabla hata hawajafika hata Kanaani yenyewe, walishaanza kutamani kurudi tena wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani njiani hawajafika bado hata Kanaani, wakaanza kutamani kurudi wapi? Misri. Sasa hii tunafananisha hata na kipindi hiki ambacho watu wameokoka, lakini mtu anatolewa kabisa kwenye shida na Mungu, Mungu anamuokoa kumtoa kwenye changamoto fulani na kumweka kwenye eneo ambalo anaona kabisa halitakuwa na changamoto kwake. Akishakaa kidogo tu ameshasahau, anatamani tena kurudi wapi? Misri, kwenye dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasahau kwamba Mungu alichomfanyia ni kikubwa kuliko kila anachotamani kukirudia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona wana wa Israeli, Musa alikuwa ndio kiongozi wao, na Musa ndio alichaguliwa na Mungu aende wachukue kuwatoa lile eneo, kwamba watoke pale wafike eneo ambalo Mungu anataka wafike. Sasa Musa alikuwa na kawaida ya kutoka kwenda kupata maelekezo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa haongozi tu watu, bali Mungu ndo aliyekuwa anaongoza akiwa ndani ya Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa anaenda kwa maelekezo ya Mungu. Tunaenda sawa sawa. Lakini pia hapa hata mwenyewe nikajifunza kwamba kumbe ukiwa mtumishi unayeongoza watu, Mara nyingi sana inatakiwa usikilize Mungu anakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiongoze kwa kutumia akili zako. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Kwa sababu ukishaanza kutumia akili zako lazima wapoteze hawa watu. Kwa hiyo sasa hii siku Musa alikuwa ametoka, ameitwa na Haruni na wazee sijui wangapi, akaenda karibia na mlima ambako Mungu alikuwa anaongea naye Musa. Ni mlima gani ule? Ni mlima Sinai, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kule kuongea na Mungu, anampa maelekezo Musa, akawa amekaa muda mrefu sana kule mlimani. Wana wa Israeli wakamfuata Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata nani? Wakamfuata Haruni. Wakamwambia, lo, sasa sisi hatujui Musa huko alikoenda nini kimempata. Tengenezee miungu mingine. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunajifunza kwamba wana wa Israeli walimkosea Mungu kwa kutokuamini kwao. Kwa nini? Mungu alishajitambulisha huku kutoka 20 ameongea nao, si ni sawa? Ameeleza kwamba mimi ni Mungu wenu, sio na miungu mingine, sijui usifanyeje, kawaelekeza vitu vingi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, kawaeleza. Nilisema tusome kitabu cha Kutoka chote, sijui kama tumemaliza ili iwe rahisi kufundishana. Kawaeleza anavyoweza kuwaeleza. Wamefika hapa wanasema tutengenezee Mungu. Shida iliyokuwemo ndani yao ni kitu gani? Hawa watu walikuwa hawana imani. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Licha kwamba Mungu alifika wakati mpaka akasema nataka niongee na nyie nije. Wakaogopa, wakakataa, wakasema Musa, tusije tukafa, huyo Mungu ongea naye mwenyewe, sisi tutafanyeje? Tutakusikiliza. Mungu alitafuta kila njia ya wao waweze kumuelewa na kumjua na kumwamini. Lakini bado tumaini lao, hofu yao haikuwa kwa Mungu, ilikuwa kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na hofu tu wakiwa wamemuona Musa, na saa nyingine hata Musa mwenyewe walikuwa hawamuogopi, wanaweza kumtamkia maneno wanayotaka kumtamkia. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Kuna kitu utaelewa hapa na kuna kitu Mungu atakuelewesha. Wamefika wanamwambia Haruni, tutengenezee miungu mingine, tutasema hii ndio imetutoa wapi? Misri. Yaani wameshabadilisha kibao, ile nafasi ya Mungu wa mbinguni wameiondoa, wamempa Mungu mwingine ambaye ni sanamu ya ndama. Kwamba hii ndio tutasema imetutoa wapi? Misri. Na hii ndio itakayotupeleka Kanaani. Alafu akiwa mlimani kule Musa, Mungu anamwambia, alo, watu wako kule wameshajiharibu mioyo yao. Na anamwambia, Mungu anamwambia Musa, anamwambia, au tusome story, nahofia kama muda unakimbia sana, lakini ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tu kidogo, nitakusogeza mpaka sehemu fulani hivi. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia, hiyo ni Kutoka 32, amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo alitutoa katika nchi ya Misri, hatujui kilichompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu hizi zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hilo, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake. Mstari wa 11, Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Umkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaughairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nimekwambia ni ndefu sana hiyo story. Mungu akamwambia Musa, sasa nimechoka na hawa watu, nimechoka kuwabembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimechoka kuwabembeleza. Ni watu ambao hawaniamini. Yaani yote niliyofanya huko hawajaona. Yaani mpaka anafika kiwango cha kutengeneza Mungu mwingine. Manake walikuwa hawana imani na yule Mungu ambaye alikuwa anaenda naye Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangekuwa na imani naye, hata Musa asipokuwepo wangekuwa bado wana imani kwamba anatuinulia mtu mwingine. Kwamba kama Musa kuna kitu kimempata, basi Mungu atatuinulia mtu mwingine. Lakini hiyo imani hawakuwa nayo, wao walikuwa walisema tu tutengenezee Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakajikuta wanamkosea Mungu. Wametengeneza ndama. Sasa hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa kama imani yake haitaimarika kwa Mungu, anaweza kumkosea Mungu kwa kuanza kutegemea vitu vingine. Twende tukasome kitabu cha Timotheo wa kwanza. Hapa sasa tuzungumzie maisha yetu wenyewe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6. Sura 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, tumepata eh? Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, maana shina moja la mabaya, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Tunaenda sawa? Oh. Sawa. Alafu anasema ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 12 anasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa, tumesema kutokuwa na imani na Mungu kunaweza kukasababisha umeanza kuviamini vitu vingine au kutegemea vitu vingine.
Kwamba ndivyo vinaweza kukusaidia na ukajikuta umemkosea nani? Mungu. Biblia inasema shina moja au shina mojawapo la mabaya, yani kitu kikubwa, yani ambacho sijui niseme, tukisema shina, yani sijui nisemeje kwa kukuelezea, au niseme kitu kimojawapo ambacho kinasababisha mabaya mengi ni kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kupenda fedha ambayo nasema ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Usije ukasahau neno wamefarakana na nini? Na imani. Imani wamefarakana nayo kwa namna gani? Unajua watu wengi sana hata saa hii kuna kitu anachokipenda sana ambacho wakati mwingine Mungu hakumpa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakipenda na anaona kama kule alikoamini ni kama hakiji, hata kama kipo kinaweza kutokea wakati wowote, lakini kwa sababu kinaonekana kama kinachelewa au hakiji, anaamua kuanza kukitafuta kwa njia anazojua yeye. Na Biblia inasema kwa kufanya hivyo wengine wamefarakana na nini? Maanake kile kitu ambacho alikuwa anakipenda akaamua kukihangaikia sana, kikamfanya akosane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ukiangalia au ukisoma historia yao kwenye hilo eneo, walichokuwa wanafanya, hawakufanya tu kutoka na kucheza kama unavyofikiri wewe. Pale ilikuwa ni disco. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni disco. Yaani ilikuwa ni disco ya kufanya chochote unachojisikia. Yaani unachojisikia we kufanya ndio ufanye hapo. Kwa sababu walichoka kumngoja Musa, sio Mungu, Musa. Na unaona wanasema hatujui Musa kilichompata, tutengenezee Mungu mwingine. Sasa Musa na Mungu vinahusiana nini? Yaani Musa amechelewa, tutengenezee Mungu mwingine. Yaani vinahusiana nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha tuna hiyo. Hawa watu ukisoma toka tulikotokea unaona vile walivyokuwa wana, kila Mungu akichelewa kuwatendea jambo wanakumbuka Misri. Si tunaenda sawa? Toka tulipotokea pale nyuma pale. Yaani kila kitu Mungu akichelewa kufanya, ikiwa ni chakula amechelewa kuwapa, wamekumbuka Misri, wamekumbuka matango, vitunguu saumu, matikiti maji, makomamanga. Wamesahau yani pilau, nyama. Yaani akichelewa kidogo tu wamekumbuka wapi? Misri. Hii ndio iko sahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani waamini wengi, makanisa yote, kama kitu ameweka imani kwa Mungu, Mungu akichelewa anaamua kutumia akili yake. Sio, naelewana vizuri? Anaamua kutumia nguvu zake kukitafuta hicho kitu. Alafu wengi wanajikuta wameiacha imani kuanzia hapo. Ndio maana unakuta matokeo yako hivi. Yule aliyeomba apewe biashara, akipewa biashara amemwacha nani? Au akipata biashara amemwacha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu fedha ina nguvu kuliko nani? Mungu. Biblia inasema kwa kufanya hivyo wengine wamefarakana na nini jamani? Na imani. Anasema hii ndio shina kubwa sana la mabaya, ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli. Kila nilikwambia, hata tulikuwa tunajifunza sijui ni somo gani lile, lakini nilikufundisha kwamba yaani mambo yote unaona watu wanafanya, 90% wengi wanataka ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wahitaji. Yaani ule uhitaji ndio unamfanya yeye akafanya lile anaweza kulifanya. Na uhitaji ule ni nini?
Ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nilikwambia hivi, yaani kama halitatokea badiliko rohoni, ukang'ang'ana mwilini, wakati rohoni kunasema wewe ni wa hivi, unajitesa. Kipindi nilipokuwa nawafundisha somo la ndoto, nilipokuwa nakwambia ndoto Mungu huwa anazitumia kutuonyesha hali yetu ya kiroho ikoje. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoota ndoto ndipo unajitambua wewe rohoni ukoje, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaota ndoto ni masikini, usikafikiri huku kawaida utakuja kuwa tajiri hata siku moja. Utakuwa masikini vile vile. Kama unaota ndoto huku ndotoni kuna vitu vinafanyika vibaya ambavyo unajua kabisa ni vya kukunajisi na kukuharibia, ujue kabisa hadi huku vitakuja kutoa matokeo, kwa sababu hali yako ya kiroho haijakaa sawa sawa. Na nikakwambia mtu halisi ni rohoni. Hata ungecheka huku mbele, lakini rohoni umekasirika, kuna muda tutaona tu ile hasira yako iliyoko ndani. Si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uhalisia wako wewe ni wapi? Ndani, sio sura. Mtu anaweza kaa anacheka hivi lakini rohoni amekasirika sana. Sasa ile hasira ataionyesha kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pesa ni shina kubwa la mabaya ambalo linasababisha pia wengi wajitenge na imani. Turudie kusoma, sio kasema sikukwambia. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefaragana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Na ndio inakuwaga mwisho wake. Baada ya kupenda sana hela, kufarakana na imani, ndipo naanza kuona kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo haya, ukatafute haki. Na mimi nilichokuwa nataka kuonyesha kwamba kuto kumwamini Mungu. Hapa anasema bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, usipende fedha maana yake. Si ni kweli eh? Anasema uyakimbie mambo hayo, ukatafute haki, cha kwanza, cha pili utaua, cha tatu imani, cha nne upendo, cha tano saburi, sita upole. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tukifafanue kimoja kimoja, maana yake utaona kinaelezea yote niliyokuwa naeleza hapa. Haya ili moja moja tu. Kwa mfano anasema ukafuate haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haki inaweza kumuinua mtu. Na nielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema utaua. Tunaweza tuliwekeje neno utaua? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nini? Yaani utaua, sijui niseme, yaani utaua kama sijui tuwe kama kwenye utiifu fulani hivi, mtu mwenye mnyenyekevu, yani mtu ambaye amebeba sifa nzuri fulani hivi ya unyenyekevu, mtiifu. Tunaona vizuri? Mtu mwema. Tunaelewana eh? Tunaweza tukaweka hivyo kwenye utaua, lakini anasema utaua. Maanake ukisha kuwa mtu wa aina fulani ambaye amebadilika, yani mwenye amekubali kuwa mimi bwana sina tena, siendi tena na mabaya, sijui siendi hivi siendi vile. Sawa. Lakini anasema imani, uwe mtu wa kuamini kwamba one day Mungu atakuja kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu atanitendea katika hii hali nilionayo ya kumtumikia Mungu na uchache nilionao huu, Mungu siku moja atakuja kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anasema uwe na upendo, saburi, saburi kama tunaweza kusema uvumilivu. Tunaelewana vizuri? Alafu upole. Alafu anakuambia piga vita vile vizuri vya imani. Sikubali kuiacha imani kwa sababu ya uhitaji. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu nina shida na pesa basi nataka niache kusali. Pana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wengi wanakimbia makusudi ya Mungu kwa sababu ya nini?
Ya pesa, taji. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo tufahamu kwamba kwa kufanya hivyo tunaweza kumkosea Mungu. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kujifikiri mara mbili na kuliangalia, kwa sababu mwingine anaweza kufikiri una imani, kumbe ulishaipoteza muda mrefu sana. Na ukifikiri kwamba uko na Mungu, kumbe Mungu alishakuacha muda mrefu. Bwana aliwaadhibu, namba 12. Bwana aliwaadhibu wana wa Israeli walipomkosea. Bwana aliwaadhibu wana wa Israeli walipomkosea. Bwana aliwaadhibu wana wa Israeli walipomkosea. Hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa anapokosea Mungu anaweza kumwadhibu. Yaani hakuna tofauti safari ya Ndio maana nisema soma kitabu cha Kutoka, alafu pate picha ya maisha yako na safari ilivyo. Upate picha nzuri ya Mungu. Na kwa kupitia kusoma story au habari ya wana wa Israeli tunaweza pia kuzijua tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia kusoma safari ya wana wa Israeli tunaweza pia kuzijua tabia za nani? Tunaona vile amewasamehe, tunajua kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, kwa sababu hawa watu kwa kweli walikuwa ni viraza. Sema amen. Ni watu ambao hawaelewi. Anawasamehe mara ya kwanza, samehe mara ya pili, mpaka Mungu anasema sasa anapiga. Amechoka. Amesamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwenyewe sasa nimechoka kugairi. Nimechoka kugairi. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anawasamea, anawasamea, anawasamea. Sasa anasema leo nawaonyesha. Na nilipokuwa ninasoma mara nyingi sana nikaona okay, kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anawaadhibu wana wa Israeli, yani hawaonyeshi kama amekasirika, ila watakapoona kinachotokea watajua alikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unasema ni wapi hapo mchungaji? Unakumbuka walipoingia kwenye vita ya Amaleki? Nenda ukasome kitabu cha Kutoka basi. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Kasome kitabu cha Kutoka ili uwe na uelewa. Unaona Mungu alipowapeleka kwenye vita ya ile ya Amaleki, Si njia ile Mungu ndo aliwapitisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaacha wajitetee. Hapa njia moja tu, Musa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa njia moja tu ya kumuinua nani? Musa mikono. Msipofanya hivyo mnakufa. Ile ilikuwa ni hasira ya kule walikotokea. Kasome vizuri utaelewa ninachokwambia. Unaenda sawa sawa? Wewe nenda kasome tu. Ukisoma pale ukiona vile palivyokuwa pamekaa na Mungu alivyofanya, utaelewa kwamba pale aliwapeleka kwenye vita yeye mwenyewe kwa ajili ya ujinga wao. Sema amen. Bwana aliwaadhibu wana wa Israeli walipomkosea. Kitabu cha Kutoka 32 hiyo hiyo, twende mstari wa 30 hadi wa 35. Mstari wa 30 hadi wa 35. Yaani adhabu haikuanzia tu mstari wa 30, hata huku nyuma ukisoma kuna adhabu hiyo hiyo. Alianza naye Musa, alianza nao kwanza yeye mwenyewe Musa. Waliuana huku nyuma. Alafu tunaenda 30 wanaenda kupata ya Mungu. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Sasa uone hii wameshatengeneza ndama na nini, Mungu amekasirika na alitaka kuwaua. Musa akawaambia mmefanya dhambi kubwa sana. Anasema mstari wa 31, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoniandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye ninayemfuta.
katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Unajua Kiswahili cha Biblia, Bwana aliwapiga hao watu kwa ile ndama. Bwana aliwapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Maana yake waliofanya ile ndama sio Haruni, ni wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana Haruni alifanya kwa shinikizo la wale watu. Anielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakisha kuwa wengi wakiamua jambo lao, Bwana, wewe huwezi kuwazuia. Yaani wakikwambia fanya kitu, fanya. Wakianza hey, ujue umeisha. Si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu unapokosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yani akifika muda anasema naona hujui umuhimu wangu wa kukutoa mimi kule Misri kukupeleka Kanaani. Lakini unasahau jambo moja, kwamba kule Misri ulikuwa na shida. Tunaelewana watu wa Mungu? Kule Misri ulikuwa na shida, mimi nikakusaidia. Kila ulichosema njiani nikusaidia. Mpaka hapa tulipofika nimekuwa na wewe. Nimekutoa kwenye yale mateso, ule utumwa uliokuwepo kule. Bwana Yesu asifiwe. Na kupeleka kwenye nchi yako ya ahadi. Lakini hivi njiani tunatembea, umeanza kuniacha. Nimekusamee mara ngapi? Watu wa Mungu, twende kwenye kitabu cha hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa anapokosea Mungu anaweza kumwadhibu. Waibrania 12. Twende. Waibrania 12 sura ya Waibrania sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 11. Waibrania 12 mstari wa 6 hadi wa 11. Tumepata eh? Mungu akikupenda anakuadhibu. Na anapokuadhibu anataka uendelee mbele. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haya. Waibrania 12 6 hadi 11. Biblia inasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Hilo neno humrudi, humwadhibu. Unanisikia eh? Tunaelewana watu wa Mungu? Hilo neno humrudi lina maana ya kwamba anafanyeje? Anamwadhibu. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Hapa ni swali kwamba yupi mtoto ambaye haadhibiwi na baba yake? Anasema basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukastahimili, tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache Waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake, anasema kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa alikuwa anazungumzia nini? Anazungumzia Mungu kama anapenda, anakuadhibu kama ambavyo baba yako ukikosea anafanyeje? Ile kuadhibiwa kwenye lile kosa sio kwamba anakuchukia. Tunaelewana vizuri? Ila anataka kukufundisha kwamba njia unayotaka kwenda sio sawa sawa. Tunaenda vizuri eh? Kwamba kile unachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo anafanyeje? Anakuadhibu. Anatolea mfano kwamba hata baba zetu wa kimwili walikuwa wanafanya hivyo. Si ni kweli? Tukikosea sio kwa tuchapa eh? Wanakuchapa. Kosea wanakuchapa. Kwa hiyo anasema hata Mungu naye anafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe unapokosea, Mungu akiona sasa ili eneo unatakiwa uadhibiwe ili ujifunze, atakuadhibu. Na nimeona watu wengi tu wakiadhibiwa. Lakini anasema kama itatokea utaadhibiwa na Mungu, ndio utamchukia Mungu. Anasema wewe unajipoteza. Anasema wewe hujawa mwana wa halali, umekuwa mwana wa nini? Kama mtoto nyumbani, je, ukimchapa asitambue kwamba lilo mchapo ulikuwa unamtengeneza. Yaani unampiga mtoto kwa kosa alilolifanya kabisa, unajua hili ni baya. Anasema mimi nahama nyumbani. Baba gani wewe? Anasema kweli wakati ule adhabu inapokuwa inachukua nafasi, yani muda ule wa kuadhibiwa inaonekana kuwa ni nini? Ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanaoweza kustahimili huwa wanapata matunda ya ile nini? Adhabu. Ina maana kama tukistahimili kuadhibiwa na Mungu, tutapata matunda ya kustahimili zile adhabu. Alafu tutajikuta baadaye tumesonga mbele, tumeenda hatua nyingine, tukitambua kwamba kumbe Mungu pale alipokuwa ametuadhibu tulikuwa tumekosea. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Hii ni agano jipya. Na huyo ni Paulo anasema kwamba ukikosea Mungu atakuadhibu tu, kama wana wa Israeli kule. Unaona unajifunza kitu eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho kitu watu huwa wanasahau. Huwa wanasahau kwamba Mungu anaweza akakuadhibu, anataka kukurudisha. Akaruhusu tu jambo likupate. Na hakuna mahali utapata msaada. Wanaomba waombe na kuomba mpaka muda aliyouweka yeye. Na mimi nimeona watu wakiadhibiwa mara nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine nawaambia kabisa, Yesu, hii ni adhabu ya Mungu. Naomba ubadilike usirudie tena hapa. Haleluya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Unamwambia kabisa hii ni adhabu, na Mungu anakuambia hii ni adhabu ya kwangu. Mimi ndo namfundisha ili ajue kwamba tunakumbuka habari za Mfalme Nebukadneza eh? Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulisoma, si ni kweli? Si mnaona Mungu alichokuwa anafanya, alikuwa anafanyaje? Anamwadhibu. Anataka kumjulisha kwamba utajiri alio nao, ufalme alio nao, ni Mungu amefanya nini? Amempa. Na yeye ndo anatoa ushuhuda. Anasema mimi Nebukadneza nilikuwa nikistarehe kwenye jumba langu la kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nikistarehe kwenye jumba langu la kifalme. Na akajisemea kabisa kwamba hivi vitu vyote mimi si ndo nimeviweka. Ufalme huu mimi si ndo nimeutengeneza. Kuna kitu hapa sijajenga mimi. Huyo Mungu gani unayemsema Danieli? Danieli akasema, mfalme, mimi nakupa shauri. Acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katende mema, uwahurumie maskini. Mfalme akasema usinicheze. Au maskini mimi toka nimeanza ufalme ninawajua. Unataka kusema Mungu gani? Mungu akasema sasa utakuwa kama ng'ombe. Kwa lile lilikuwa ni lengo la Mungu kumrudisha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumtengeneza moyo wake ili ajue kwamba pale alipo, vile alivyo, ni Mungu amesababisha awe vile. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Unaelewa? Kule nyuma unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema ukisoma kwa staili hii Biblia utaelewa kitu unajifunza. Kuna mtu mwingine anasoma kitabu cha Kutoka sasa aelewe sasa maana yake nini.
Lakini kuna namna pale unazijua tabia za Mungu. Akasema sasa, anamwambia Musa, hebu nenda nao watu nitakako kuongoza wapeleke. Alafu nikienda huko wewe watajua nawapeleka sehemu nzuri, kumbe nawapeleka machinjioni. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaburuza kule, Mungu akawanyoosha. Na adhabu hazijaishia hapo tu. Si mnaona kule mbele Mungu akasema sio mbaya, mnaleta kiburi. Na kwenye akawaletea nyoka ambaye mpaka akaja kuwatengenezea nyoka wa nani? Wa shaba. So hakuwapiga mara moja, aliwapiga mara nyingi sana. Bado kwa kina Kora, mnakukumbuka? Kwa kina Kora sasa, Musa akasema aise, walio upande wa Kora na walio upande wangu waje. Si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, Musa akasema aise, nimechoka mimi mwenyewe. Sasa hapa kuna kitu nijifunza pia. Unajua kuna siku niliwahi kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu, mbona mimi nipe kidogo ka kipande ka moyo wa Musa. Tunaelewana vizuri? Unaona majadiliano ya Mungu na Musa kule juu mlimani. Mungu alishawaona Waisraeli kwamba tayari wametengeneza nini? Ndama. Musa hajaona. Tunaenda sawa sawa wakiwa kule mlimani. Maana hawa Wanaisraeli wakasema Musa hatujui kilichompata huko alikoenda. Tunaelewana vizuri? Wanamwambia Haruni, tutengenezee nani? Ndama. Tutakayesema ni miungu iliyotutoa wapi? Misri. Mungu akiwa kule kule mlimani na Musa, anampa taarifa Musa kwamba watu wako kule wameshajiharibu nafsi zao, wametengeneza mungu mwingine. Sasa Musa wanajadiliana na Mungu, mimi naenda kukufanya wewe kuwa taifa kubwa, ila hawa watu wote naenda kufanyaje? Kuwafuta. Tunaelewana vizuri? Angalia, Musa alisimama kwenye nafasi ya kuwatetea Israeli kisawasawa, na alikuwa na moyo wa pekee. Yeye mwenyewe alikuwa anamkwaza. Na nielewa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakukubali hasira ya Mungu iwake juu yake. Kama wewe saa hii kuna mtu anakukwaza, maombi gani umemwombea? Yule anayekwaza umemwombea maombi gani? Afe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Apigwe, aangamie kabisa na mfuta kwenye uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa akasema, Mungu, unachofanya mimi sitaki kukielewa. Tunaelewana vizuri? Akaanza kumwambia sasa, kulikuwa na maana gani ya kuwatoa kule? Unataka wale watu wasemeje? Nikasema ila Musa Bwana. Ye, ndio maana Mungu pia alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale wa Misri kule watasema ulikuwa unachukua ili uje waue kwenye milima huko. Sawa. Bado tu pale Musa alijua Mungu atakuwa bado ana hasira. Huku mbele anamwambia tena Mungu baada ya kuenda kuomba msamaha kule, anasema labda Mungu atawasamehe, niende nikawaombe msamaha kwa sababu mmeshakosea hapa tuliposoma. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Anapoenda mbele za Mungu anasema Mungu, anasema yani sijui nipasome huu mstari wa hiyo 32 mstari wa 31. Uone hapo ilivyoandikwa. 32 31. Biblia inasema hiyo ni Kutoka. Musa akarejea kwa Bwana akasema, alianza kwanza kwa kushangaa. Naona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kushangaa kwanza, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Mstari wa 32, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute. Anaanza kujitoa yeye. Anasema unifute na kusi katika kitabu chako ulichokiandika. Anasema ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ndio pale tunaposema, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako. Mbona mmeacha kusema? Hamtaki kuokoka? Aya, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako siku ya leo, ninaomba unisamee dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo ninaokoka. Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Umeona hiyo, unifute jina langu, futa jina langu, ndio ilitoka hapa sasa. Nanielewa eh? Tukaja kujua kwamba aha, kumbe kuna kitabu cha uzima na cha watenda dhambi. Musa anasema sasa, Mungu, kama unataka kuwanania hawa watu, hutawasamea hawa watu, unifute jina langu kwenye kitabu chako. Mungu anamwambia nao wafutaga huku ni watu waliofanyeje? Watu wa Mungu, mna Biblia? Anasema nao wafuta ni watu gani? Waliotenda dhambi ndo nawafuta kwenye kitabu changu. Anaweka kwenye kitabu cha shetani. Hello? Umepata kitu tena hapo, unaona? Hasa angalia Musa anasimama kidete kwa ajili ya hawa watu, kwamba mimi mwenyewe sina maana. Lakini Mungu anasema hapana, wewe huna maana, mimi nafuta waliokosea, wewe hujanikosea. Hawa watu ndo wamenikosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kumbe sio kila mtu anayekukosea unatakiwa umuombee mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasema wachawi. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Lakini watu wa Mungu nisikilizeni. Hata sisi wachungaji watu na mioyo ya nyama, ila Mungu anatupa uvumilivu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kitu huwa kinamuumiza kiongozi kama kile anachoongea na watu wake hawaelewi. Yaani hata wewe leo hii wangekupa uongozi, hata uongozi wa kijiji au wakupe uongozi tu wote, hata ungekuwa monta au montres darasani, unawaambia wanafunzi keleleni, waambia wewe kelele za wapi? Acha kutuzingua, wanaendelea na makelele. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Alafu mwalimu akija anakamata montres au monta, njoo. Kwa nini hao watu wanapiga kelele? Nimewakataza hawajasikia. Kwa nini umewakataza hawajasikia na umechukua hatua gani? Na mimi sasa ningefanyeje? Anaambia shika chini mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyewaambia keleleni, alafu bado hawa watu waligoma kutulia, alafu adhabu inaanzia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unasema mchungaji, unazungumza kitu gani? Unaujua mwisho wa Musa? Ha? Unaujua mwisho wa Musa? Mungu anamwambia Musa, hutafika wapi? Kwa kosa gani? Kwa sababu haukunistahi mbele za watu hao. Yaani watu wenye makwazo ambao kila muda anaongea nao, amewaombea anavyoweza kuwaombea, leo hii wanamfanya asifike wapi? Yaani kuna mahali pengine unaweza ukaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani unaweza ukaanza kulia kwa sababu hili picha unaiona na watu unaoenda nao wameamua kuweka pamba masikio yao, hata ungewaelezaje hawaelewi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa unakaa wakati mwingine unaona kabisa kwa mfano kama kuna mwanangu mmoja alikujaga hapa tukamwombeaga akapata biashara nzuri, saizi anaendelea vizuri sana, naona ana like sana nani zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ninazoweka humo mahubiri na nini anavifuatilia sana, lakini unaanza kumwaza kwamba sasa kwa muda wote ule namna tumepambana naye katika hali aliyokuwa nayo ngumu, nikajitoa muda wangu na kuhangaika sana na kumuombea sana mbele za Mungu mpaka Mungu amemfikisha pale. Leo hii ndio mtu ambaye masuala ya kanisani hayapo, hafikiri kabisa.
Na wakati mwingine anafanya tu kile kitu ni kwamba kinamhukumu moyoni. Na sasa mchungaji amenisaidia sana. Lakini sio mimi, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maumivu ya mchungaji yanakuwa wapi? Yaani vile unavyojitoa sana kumwombea mtu afu aelewe. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Ndio sasa Mungu anipe moyo kama wa nani? Wa Musa, kuweza kuchukuliana na hawa watu wote unaokutana, kwa sababu sio kila mtu unayekutana naye ni sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo usijisikie vibaya Mungu anapokurudi au anapokuadhibu. Sema amen. Kwa wakati mwingine Mungu anakuadhibu kwa ajili ya kukuweka sawa sawa. Twende namba 13 eh? Si ndio hivyo? Hii ya mwisho. Namba 13 ya mwisho. Bwana alitaka kuwaacha Israeli kwa kutokuwa na toba kuu. Bwana alitaka kuwaacha Israeli kwa kutokuwa na toba kuu. Bwana alitaka kuwaacha Israeli kwa kutokuwa na toba kuu. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa kwanza na kuendelea. Hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa anaweza kuachwa kama hatokuwa mtu wa toba kuu anapokosea. Hata sasa muamini anatakiwa kujua kuwa anaweza kuachwa na Mungu kama hatokuwa mtu wa toba kuu anapokosea. Mathayo 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Mathayo 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Yaani wana wa Israeli walikuwa tu wanatetewa na Musa. Yaani kila hatua Musa alikuwa anawatetea. Yaani wao toba mioyoni mwao ilikuwa haipo. Mpaka waone kitu au ishara fulani mbaya ndio wanashtuka kutubu. Kitabu cha Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 tutasoma. Ngoja nieleze kidogo hapo. Unaona Mungu anawakataa sasa. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu, nisije nikawaua. Nisije nikawaua. Tamtuma malaika aende na nyie, ila mimi sitaenda katikati yenu. Unajua kuna kipindi unafika umekuwa na shingo ngumu, ni mbishi kuelewa, hutaki kubadilika, umefundishwa unavyoweza kufundishwa, lakini bado umeng'ang'ania baadhi ya vitu ambavyo unajua kabisa vinamkwaza Mungu. Kuna jambo unalitenda Mungu halipendi, alafu unajitia moyo ukisema uko na Mungu, kumbe Mungu alishakuacha. Hii ni tabia ya Mungu. Mtu mwenye shingo ngumu ambaye haelewi, Mungu anamwacha. Anamwacha kwa sababu ya kuicontrol hasira yake juu yako. Tunaenda sasa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wale.